Siku chache baada ya washukiwa wanne kukamatwa kwa madai ya kuitisha rushwa kutoka kwa wanaotafuta cheti cha usafiri katika afisi za uhamiaji, Wakenya wengi wanazidi kulalamika kucheleweshwa kupata pasipoti. Baadhi ya Wakenya wanaofika katika afisi za uhamiaji katika jumba la Nyayo hapa Nairobi wanasema maafisa wanaitisha hongo ya hadi shilingi 10,000. Haya yanajiri huku waziri wa usalama Kithure Kindiki akifanya ziara ya ghafla katika afisi za uhamiaji katika jumba la Nyayo. Waziri Kindiki akishuhudia mwenyewe mahangaiko wanayopitia Wakenya katika kutafuta cheti cha usafiri. Kindiki amesema operesheni ya kuwanasa maafisa wafisadi itaendelea ili kukabiliana na suala hilo mara moja.
Issue ikireiziwa before, as in ikireiziwa na MP Kindiki, there will be some change, but till now hatuoni any change, hatuna hope. Hata tukisema tukae for another 5 years, there's still no hope. Si tuna suffer, jobs zinaenda, opportunities zinaenda. Like personally nafaa nikuwe nacheza basketball, kuna team nafaa ikuwe inanilipa, niko hapa Kenya, nimemaliza degree, hakuna job, tunataka kwenda kutafuta jobs, still no hope. Tafadhali mtusaidie.
Nikikuja saa ninaambiwa tu haiko ready, na nikiapply nilikuwa nimeambiwa hiyo kitu itatoka na siku 3. Haya, sasa kuna kazi mtu anapata nje, lakini juu hauna passport zinapotelea hivyo.
And because there has been a long backlog, and also considering more Kenyans are still applying, it has been very, very difficult to try and create and clear that backlog in the manner in which we had thought we could clear it. And so, by the time we started the current strength of production, we had over 100,000 applications pending, and more Kenyans were still applying. We have been able in the last 1 month or so to bring down that backlog, including the new applications, to last week, 58,000, to today, 44,000.
Jumla ya magari 25 yalinaswa katika kaunti ya Kisumu kufuatia operesheni ya usalama wa barabarani iliyofanywa na kamanda wa polisi katika eneo la Nyanza, huku kampuni ya bima ya Direct Line Assurance ikihamasisha umma kuhusu usalama barabarani kwa kujihami na bima. Kwa mujibu wa mkuu wa trafiki katika eneo la Nyanza, Alan Mwangi, magari 15 yalinaswa yakiwa na stakabadhi gushi za bima, huku mengine 10 yakikosa stakabadhi hiyo muhimu. Aidha, maafisa kutoka shirika la Direct Line wakiongozwa na mkuu wa uchunguzi katika shirika hilo Wilson Maina waliwahamasisha madereva na abiria kuhusu umuhimu wa kuchukua bima.
So whenever you are boarding any kind of vehicle, ensure that you check on the insurance, whether it is valid or not valid. The Direct Line will give us some ways on how to confirm the validity of the insurance that you have in your vehicles.
We are putting agencies, insurance agents on notice, those one who are issuing fake insurance certificate, because sometimes the owners of the vehicle believe their vehicles are covered, just to discover later on they got fake insurance certificate.
Baada ya taarifa hiyo.